Kama kazi za mikono. So unaendanga through the process which takes around 2 to maximum of 3 months. Una apply visa, visa inatoka, una travel, then unakam unaanza job. Unakuwa renewable.
So, So nakuja inafaa after this niende embassy ama?
Unaona, that's why nimekuuliza unamaliza contract yako lini, kwa sababu once you put the document akina passport, ID hizo, nikifanya application unafaa kuwa available for the nini, unafaa kuwa available for the biometrics and the work visa interview at the US Embassy in Nairobi. That's why nimekuuliza una nini, utakuwa Kenya lini, kwa sababu you must prove that utakuwa available ukiitwa na embassy na ukipigiwa na embassy.
By 20th
Na sasa hiyo ukiwa available kwa Kenya.
By date 22 nitakuwa Kenya. So I think if tu, na, lakini naweza anza nikiwa huku by January.
Yes, unaanza ukiwa huko na kama documents and everything, unaanza application by the time, so by the time 3 weeks inaisha, 4 weeks, unafaa kuwa unaitwa for the interview. That's why nilikuuliza contract inaisha lini na wana nini ndio nisikuchukue, and then sasa ikiwa unaenda ndio inakwamba umekosea sana.
So okay, approximately ni pesa ngapi?
Okay, nitakuelezea kwanza venye huwa kina happen. So inakwanga sponsorship, unalipiwa the air ticket, unalipiwa the accommodation, unapewa accommodation, unalipiwa ndege, unalipiangwa flight ya nini ya kukuja huko, juu unapeangwa ni mtu wa kukuguide na wa kuleta. So uelewe kwanza inakwanga sponsorship.
Ngoja kwanza.
Chekesha ati unapewa mtu wa kukuleta Amerika gani? Caregiver analetwa ati unapewa mtu wa kukutoa na kukuleta ufike mpaka Amerika guys.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hakuna video hapa, sisikii sauti. Hii ya 23 minutes.
So that hata kitu kikitoka ni yangu ama nikuanike everywhere. Na hii dunia ni funny sana. The more you go to the top, the more the Satan comes and tries to attack you. Okay, sijui ni nani alikuja akamscam maybe in my name. Sijui kama kuna ile account nilikuwa nimewafanyia video na nikawaambia, sijui kama hata iliblokiwa because hiyo account sionangi, ni kama iliweza kuniblock.
Sio hiyo Jack. Ah, sio hiyo Diana, hiyo ni ile Jack alimeka akiruka.
Kuna account nilikuwa nimewaambia ka scammers. Mnakumbuka hiyo account? So labda ndio ilimscam. Okay, sitaki kusema hajaskamiwa, maybe ameskamiwa na conman maybe in my name, but at the end of the day nataka afanye hivi, nataka atupostie hizo screenshot hapa tujue ni nani huyo amemscam, na hiyo namba atuambie inatoa jina gani.
Sio hiyo, angalia kwa chattings zetu kuna video ya mwisho.
Asikuwe ni bangi tu ako nayo, ni sifa anatafuta ama ako zile zake za nini. Unajua at the end of the day kuna wengine hata wanasemaga wameskamiwa na hawajaskamiwa, na ni ukweli, kuna wengine wanaskamiango but si the real person mwenye amewascam, ni mtu mwingine amekuja akawascam under the name of that person. Unaona gawa watu wenye wako na account mingi na hata wengi wameishi kuambia hapa. Ukiona ka account kama mimi niliwaambia niko na hii main account, ukiona message nimekutext na hii main account, nikikuomba pesa ama nikikukopa pesa ikuja ipost hapa nikulipe. Mimi sijai kosa pesa, like literally mimi sijai kosa pesa. Kwa hivyo sidhani hata mimi hata sikopangi, especially mtu ako Kenya, hata sijaitaka usaidizi wa mtu wako Kenya because I know the condition pale nyumbani. Mimi ndo nasaidiaga wale watu wako Kenya, si unaona? So in short, niko hapa kuwaambia huyu mwanamke hata simjui, hata sijai muona. Tuanikie tu hiyo scam na tuanikie hiyo account yenye ilikuscam. Maybe okay, so I'm not promising you kwamba nitakusaidia kupata pesa zako juu kama ulikoniwa na scam. It's up to you. Mbona utumie mtu hujui pesa eh? Mbona utumie mtu hujui pesa? Na hiyo ndio hapa mara ngapi? Don't, na hata kama unatumia mtu pesa for example, make sure ni legit account ya msee so that hata kitu kikitoka.
Hey. Nyasaye wuora.
Huyu ni Sara alienda kucomment kwa profile yake. Akachukua screenshot ya comment ya Sara. Juu Sara alimuuliza na kupea for 24 hours unirudishie de pesa zangu ama nakuanika everywhere.
Di, angalia kwa chats zetu kuna hiyo video ya second last.
Akakuja kusema eti inakaa Sara alikoniwa na mtu mwingine. Hey.
Na unamsikia D venye anaongea utafikiri si yeye.
Na Sara, wapi screenshots zenye mliongea na yeye kwa TikTok?
Nakutumia zote.
Sara, si uongee? Huyu sijui ameenda wapi.
Kwani unisikia? Nakwambia nakutumia zote. Kuna
Huyu Sara sijui ako wapi. Hebu ni mute juu sisikii ako na kelele pia. So mmesikia guys,
Hedi,
anaongea. Ala, guys, simsikii mimi. Hebu niweke nini? Hebu niweke nini?
nakwambia ndakutumia.
Unaongea Sara? Eh?
Eh, naongea.
Okay. Umetuma, ngoja kwanza. Wacha nione, haujatuma chochote.
Kuna angalia angalia kwa chats zetu kuna hiyo video ya second last.
Oh, ni hii. Okay, wacha niwaekee guys. Wacha niwaekee hiyo video.
Eh,
Hiyo yenye nimewachezea, Sara alienda kucomment kwa video zake na akaambia Sara eti inakaa alikoniwa na mtu mwingine. So niko na swali cha, wewe chat zenye ulikuwa nazo na yeye kwa TikTok uko nazo? Guys, kwani kuna shida ya kusikizana hapa? Hatusikizani? Hebu mniambie kama anaongea.
Chats niko nazo zote.
D kwa
Nauliza chat za TikTok. Kwa TikTok. Kwa TikTok because lazima ukuwe na evidence uli reach out kwa hii account yake.
Eh, ziko mpaka nianze kutafuta juu ziko mbali from June. Tafuta juu ziko mbali from June. Tafuta juu ziko mbali from June.
Hii chai tutaimaliza.
Aniambie tu kama ako na chat zenye ziko kwa TikTok because that's the only way I will know kama alichat na huyu, because that's the only way to know that she directly chatted with this guy.
Amesema amechati na yeye, anazitafuta akutumie D.
Usinitumie. As long as uko nazo usitume sahi, sitaziweka hapa. Nataka unitumie kwa nini? Kwa WhatsApp. Kuna mtu na kuconnect na yeye sahi amesema anataka hizo vitu. Nasikia kuna vile watu wa military wanaweza kukuwa reported. Ndiye amenitumia hapa message. Amesema nataka kuongea na wewe tukimaliza live. So na kuingiza kwa group chat na yeye ako kwa military hapa America. Ni Marine wa America. So yeye ndiye ameniuliza kama uko na chat za TikTok za kuonesha mlichat kwa TikTok. Haya, so wacha nichezeshe hii recording umenipatia.
Ndio hii recording nimepata shida, network yake inamdelay akiongea. I don't know. Hebu sikizeni sasa hii recording.
Hello. Hello? Unanipata kweli?
Nakusikia.
Yeah, so like nilikuwa nataka uniambie na apply aje?
Okay, first of all, hizi zinakuanga sponsorship. Hello?
Hello, nakusikia.
Can you hear me?
Yeah.
Sijui kama ni VPN yako ama ni yako.
Ah, VPN isha connect. I think iko sawa.
Are you recording that call?
No,
Ah, juu inasumbuanga.
hapana, si record anything.
Okay, so sasa
Ah?
Unanisikia?
Yes, nakusikia.
Okay, nasema okay, first of all mimi ni Mkenya but I to US kufanya hiyo job. Mimi nafanya job kwa the US, nafanya kwa jeshi.
Ah. So si
And then sasa hii nyingine inakuanga part time job. Inasaidia watu, so inaitangwa legal correspondence. So inakuanga like ni kama agent tu but kuweza kuja na agents zinaitangwa legal correspondent. So I help you, so me I'm the link up between the police and the company na kuanga student opportunity ama kazi za mikono. So unaendanga through the process which takes around 2 to a maximum of 3 months. Una apply visa, visa inatoka, una travel, then unakam unaanza job. Unakuwa continuously renewable.
So nakuja inafaa after this niende embassy ama?
Unaona, that's why nimekuuliza unamaliza contract yako lini, kwa sababu once you put the document akina passport, ID hizo, nikifanya application unafaa kuwa available for the nini, unafaa kuwa available for the biometrics and the work visa interview at the US Embassy in Nairobi. That's why nimekuuliza una nini, utakuwa Kenya lini, kwa sababu you must prove that utakuwa available ukiitwa na embassy na ukipigiwa na embassy.
By 20th
Na sasa hiyo ukiwa available kwa Kenya.
By date 22 nitakuwa Kenya. So I think if lakini naweza anza nikiwa huku by January.
Yes, unaanza ukiwa huko na kama documents and everything, unaanza application by the time, so by the time 3 weeks inaisha, 4 weeks, unafaa kuwa unaitwa for the interview. That's why nilikuuliza contract inaisha lini na wana nini ndio nisikuchukue, and then sasa ikiwa unaenda ndio inakwamba umekosea sana.
So okay, approximately ni pesa ngapi?
Okay, nitakuelezea kwanza venye huwa kina happen. So inakwanga sponsorship, unalipiwa the air ticket, unalipiwa the accommodation, unapewa accommodation, unalipiwa ndege, unalipiangwa flight ya kunini ya kukuja huko, juu unapeangwa hadi mtu wa kukuguide na wa kuleta. So hapo uelewe kwanza inakwanga sponsorship.
Ngoja kwanza
Chekesha ati unapewa mtu wa kukuleta Amerika gani? Caregiver analetwa ati unapewa mtu wa kukutoa na kukuleta ufike mpaka Amerika. Guys, nani amewahi kusikia kitu kama hiyo ya Amerika? Guys, tuko Amerika gani sisi? Which America are we in? Jameni, jameni, jameni. Huyu ni SK mwenye anaongea hapa. Kuna Jack na SK. Huyu sasa ni SK. Hebu mniambie hii ni Amerika gani yenye sisi hatuko? Ati mtu akikuapplyia haya, wacha tusikie.
Nikuulize, so ni company ama?
Eh, ni kampuni inaitwa Victoria Health Center.
Iko wapi?
Iko located Texas, Dallas.
Pia uko Texas ama uko?
Yes, mimi nafanya huko.
Oh, and then And then utaniambia inaitwa aje, like si utanitumia details, si ndio?
Niko huko. Nitakutumia address ya kampuni ujue.
Kwanza inakuanga sponsorship. Watu wengi huwa wana confuse. Inakuanga watu wengi huwa wana confuse. Inakuanga sponsorship. So the only amount unalipanga ni something we call filing fee ama the visa tax, kwa sababu tutakuwa tunatafuta EB3 visa ya caregiver. Hiyo ndio caregiver wanakujanga nao. So tukiapply place inaitwa USCIS, kuna tax huwa unalipia huko inalipanga huko itangwa filing fee ama affidavit of support. Ni kama venye Kenya ulikuwa una apply passport and then wanakuitisha pesa. So the same huko ukiapply hiyo nini, ukiapply hiyo visa huko kwa USCIS, juu zina apply online, nafaa nilipe niende New York nilipie hiyo pesa. So hiyo ndio pesa. Hiyo inakuwa tax, hiyo ulipiwe na kampuni juu inaenda direct kwa government, but everything else inalipa na kampuni.
Oh, sasa nakuelewa.
Umeshika? So hiyo ndio tu pesa. Sasa mi my commission, mi commission yangu mi huwa na nini yangu huwa nailipa ukikuja huku na ukianza kufanya job na umeanza kuwa umeshika,
Eh.
kwa sababu mi understand there is a lot of conning and everything, so hiyo siku pesa tu and then
Umesikia conman? Kwa sababu mi I understand the art of conning and everything, na mi huwa sikuli pesa ya watu.
niko jeshi, siwezi taka kuharibu job. Hizo ni vitu zinaweza niharibia job. So mimi wana connect, tunaenda through the whole process, wana travel ukikuja huku.
Mi niko jeshi, siwezi taka kuharibiwa job. Mi ni mtu wako jeshi. Uko jeshi, utaki kuharibiwa job, unadanganya una Texas na uishi Texas, uko Kansas, alafu tena uko jeshi na jina ya kampuni ya Amerika kudanganya eti iko Texas na kampuni iko California and they don't even know anything about you. I called this company, they don't know nothing about you na uko jeshi.
Kwa hapo ndio unanipea tu pesa yangu ya macho tu, hata ikuwa ni pesa mingi yenye tutasikizana tu, hiyo hatusumbuane.
Let me ask you, kuna watu ushai recruit
Wengi sana, that's my job, like 2 years.
wakafanikiwa wakakuja?
Wengi sana.
Ah, juu unajua pia nafaa nijue.
Hata ukitaka referral, ukitaka namba zao unaweza kupatia uwete ama uwapigie.
Yeah, utanipea referral ni yani like mtu mwenye uliai fanyia process ika succeed.
Hata kuna mtu, kuna mwenye alifika juzi, naweza kupatia namba yake umchat, but ako busy sana, maybe unaweza mchat.
Ah, okay.
Kuchat ndio najua anaweza chat.
Sawa, utanipea but yani time utakuwa free, ukipata time utanipea hiyo namba pia.
Sawa.
Yani nikuwe tu sure, yani unajua yani pia mi nimekoniwa sana but sasa we try, yani siwezi kaa chini.
Hapana, you said your name, you said your name is
Ann.
Okay, and I'll tell you one thing. Kama uwezi, kama okay, mimi unajua mimi sasa yangu ni genuine. So mimi naambianga tu mtu kama unasikia roho yako, mimi nitakuelezea everything, nikueleze kenye huwa kina happen na usikie process venye inakuanga from my mouth na we take it from my mouth. Wewe ukikuwa conscience yako ukisikia like si kitu unaweza jaribu, please, mimi naambianga mtu mimi nataka tu kuwa kama msee trust na mimi. Juu mimi hata sinanga hiyo time ya nini, juu mimi nakuanga very busy. Mimi tukidiscuss na mtu ame documents and everything, nataka tu we trust na uende. Kama uwezi, mimi naambia tu mtu usijaribu.
Ah, unajua like hata mtu akiwa genuine you can't tell. No.
You can tell kwa sababu like mimi nimekwambia kuna ndio like unanipatia ukiwa na uko ati na kuitisha commission ati nini, mimi ni ati kuja huku unione na uanze job na nikuulize nini job ya pili, unafanya kazi hapa, unaona, sasa tunaweza beiana, unaona?
Sitaki ukasirike.
Na sasa hapana, sikasiriki au sio, sikasiriki, mimi nakuanga hivyo. Yeah, we are just like having a talk. Unajua sisi ni watu wawili wazima, so like ni kuambiana tu penye mambo hiyo.
Eh,
Unaona?
Ni sawa. So for the first application nafaa ni kupea how much?
Okay, saa hii sasa unafaa unitumie, okay, hata nikueleze ndio usikie venye process huwa inaenda. Unafaa ukuwe na passport, ukuwe na ID, ukuwe na email, ukuwe na active phone number na ukuwe na kitu inaitwa legal correspondent. Legal correspondent ni mimi, na ukuwe na USCIS account. USCIS account huwa pamoja, so uko na email.
Yeah.
Tutafungua tu, nitakudirect venye utafungua na website yako. Kutoka hapo uachie, uniachie mimi ndio nitaenda ku login na kujaza hizo application. But kama unaweza jijazia, kama unajua hizo stories za USCIS, unaweza jijazia. Kama unajua ijaza na unaweza confusiwa, unaweza nini, huwa na prefer tu wache nifanyie vipi tu. Kuna watu wanataka kufanyia ndio waelewe na kuna watu wanatakanga kufanyiwa ndio wasipotee. So hiyo nakuachia tu make decision yako.
Mmesikia ikakatika hapo. I think alisuspect kuna kitu, akaachia hapo, hakutaka kuendelea. Hapo ndio vile hiyo recording iliisha. Mkisikiliza hiyo recording, huyo mtu ni conman ama si conman?
Ya, ilikatikia hapo then immediately venye alikata call akaingia inbox kuitisha pesa.
And then hii recording, ngoja kwanza sana, Kama unaongea ngoja kwanza. Oh, Sara anaongea? Is Sarah talking ama ongei?
Sarah, si unmute.
Eh?
Sarah,
Di, di
Kwani
unaongeleshwa na
niambie.
shida ni it's taking so long ndio urespond. What is wrong? Network ama?
Eh, huku net husumbua hadi ni connect VPN.
Oh. So ni hivyo.
Na kwa nilikuwa nakwambia vile alikata call aliingia WhatsApp akaanza sasa kuchat akimuitisha pesa.
Huyu
Vile huyu dem alianza kumuitisha ID yake, jamaa alisuspect akamblock. Yeah.
Oh. Alafu akarudi kwako. Sasa ni aje wewe anakwambia ati process imekuwa banned, alafu huyu naye anamwambia ati atume vitu zake. Si unaelewa hii ni kukoni umekoniwa?
Hii ni after. Hii hata hii recording ni ya jana, ni ya jana nilipea dem namba jana.
Si ndio nakwambia kama guy, the guy is in America G-night. So Sara, kwa vile mimi nimechoka sahii, huyu jamaa amesema we schedule a call leo, sijui utakuwa available. Huyu jamaa mwenye anataka hizo details. So uende uchukue mpaka screenshot ya hiyo account ya SK cause tuko tu na ya huyu mtu mmoja. Ah, ulituma zote mbili, nimemforwardia kila kitu. Tutafanya group call after hii live, alafu utamove na kunini na kudeal na huyu jamaa sasa. Yeye ndiye amesema atashughulikia story yao wa jamaa. Yeye ni wa US Marine. So amesema anaenda kudeal na hao wa jamaa.
Namba yangu ama ni text inbox.
Yeah. So amesema atakuonyesha process ya kufanya everything. So wacha nikimaliza time yetu usiku tutakuwa kwa call.
Okay, ni sawa.
Time yetu usiku, I think our time maybe 8 o'clock. Hiyo ndio nimemwambia. Hiyo ndio itakuwa poa. Hapana, sio same group.
Okay, sawa.
Hivyo ndio vile tutafanya because I know the thing is you might not recover your money, but what these guys have done might cost them a lot. It's going to cost them way, way more than your money. I can assure you watakutafuta. Saa hii America huwezi fanya vitu kama hizo. I'm telling you, oh yeah, you can't do things like that. So kitu ufanye, akikupigia saa hii moving forward, mrecord. Akireach out to you, text messages, keep the messages. Don't communicate yani anything, wewe keep tu sahi, ukuwe tu rada because wanaenda kujaribu kukupigia. Hiyo ndo kitu ufanye, na usitusiane na yeye, usifuatane na yeye popote. Ile screenshots zenye unafaa kutafuta ni vile mlicommunicate kwa TikTok, cause there has to be proof eti mliconnect through TikTok with the same account yenye unasema. Umeelewa kitu nimesema?
Yes, they're in America.
Okay, ni sawa, ndatafuta. Alafu Jack ako na account mingi za TikTok. Time tukifanya process nilikuwa nakutana na hizo account zake. Zingine sijui ziko na sijui 2000 followers.
So just get all those accounts. Nilikwambia ulete hizo accounts zake zote.
Nikitoka live naingia inbox kutafuta.
Yeah, Get everything. Leta everything. Ndio usaidike. Sawa. Sawa. So guys, hapa America hakuna story na caregiving ati unaletwa na caregiving na agency. There's nothing like that. Nani drop ufanye hivyo. Hebu drop Sara ufanye hivyo. Get whatever you can. Nani huyo anaandika najua. Hivyo. Nani huyo ako kwa guest? This is crazy, man. That's crazy. Who does that? Kwanza hii kumbe mko tu serious hivi hapa Amerika. Mnaweza fanya vitu kama hizo sahi. Vile sahi ni kubaya hata ukikohoa unajipata kwa deportation. Mwanzi, hey, hizo ni vitu zenye unaweza fanya. Who can do that? Who does things like that at this time? Guys, we're in a very difficult time in America right now. You really cannot do that, especially if you're in the military. You can't. You can't afford to do such a thing. That's a big... Na watu wanatargetingi watu wa Gulf. Wanajua wasichana wa Gulf. Wanawajuanga aje? How do they know these Gulf ladies? Because this is so weird. It's sad. Aya. Na unajua kuna video zake zenye ako mpaka na uniform ya military hapo hivyo kwa nini? Kwa TikTok. Gurusha uniform ni za job. Haya. Yes, hebu endeni muone hizo profile zao, wamevaa uniform za job ama mjaona? Wanakuja nazo live wakiongea hapo wakisema hizo vitu zenye wanasema. Maajabu. Shock when you think you've seen it all on TikTok, ndio mapya yanakuja. Wanaitwa username. Hebu ngojeni, wacha niwaoneshe profile zao wenye wameuliza majina zao. Kuna Sami Duncan Mwangi Wambui, alafu kuna Jackson John Kimani Muthima. Umesikia hizo majina? Those are their real names. Account ndio hiyo, inaitwa Prince Jack. Ndio hawa, sura ndio hii. Prince Jack ndio hiyo sura yake. Hizo ndio account zao, wacha nionyeshe account ingine. So SK ndio huyo wa Bahati huyo, screenshot hili ndio hiyo screenshot. Huyu si kwa anaitwa SK SKFM Makuru Bahati. SKFM Nakuru Bahati. So kuna Prince Jack Kenya Na SKFM wa Nakuru Bahati. Inakaa wacheni niwaoneshe, inakaa alitengeneza nyumba mpya na pesa za watu wa Gulf. Wacha niwaoneshe. Kwanza hata nijaribu hii namba yake kama inaingia. Unajua namba inaingia lakini haiwezi shika simu yangu. Simu yangu haiwezi shika. Juu nilisha introduce
Anaweza block hiyo namba yako.
Acheni niwaoneshe akaunti yake. I think alikuwa anajenga nyumba. Hebu tuangalie.
Naona giza di, hebu nishuke nipande na kuona giza.
I think kuna hapa penye ako na nyumba, anajenga nyumba, anaonesha nyumba. Umeona? Utakosaje kunini? Because can you imagine akichukua 400,000 from 10 people? That's how much. Si already ako na pesa ngapi? Si ni milioni 4? Na wakiwa 20 ni milioni 8. Ndio maana wameweka nyimbo za Mungu 24/7. Anaonyesha pali Mungu amemtoa, guys.
Can you see what the Lord has done? What we waited for has come to pass.
Mungu ama ukora.
See what the Lord has done. On your wedding day, you're gonna sing that. Can you see what the Lord has done? When you walk into that party,
Umeona what the Lord has done.
the Lord has, when that healing happens.
Mm.
Better the devil you know. Hata shetani unaiona. Better the devil you know.
Wana thank the Lord.
Hello guys, I'm back again today na video
Kazi ya kuosha choo Amerika. Mnaona anawaonesha kazi ya kuosha choo Amerika.
Kuosha choo America, sijui msijali na yes na si yangu. So mimi tangu tulipokuwa tukizaliwa, kuna hii familia moja ambayo ilikuwa imerelocate US miaka ya 202, 203, 205 pale nilikuwa mdogo tu. So hii familia, unajua penye rumors ilikuwa zamani, by the green card ilianza na huko 2000. There are some Kenyans who walikuja huku US in the year na huko 2000 ya hata kama sio wengi juu hiyo wakati hakuko na technology haikuwa imegrow like saizi ati inaweza kuinform about green card, unaona. So wakati huo mambo haikuwa imegrow sana. So kuna hii familia moja ambayo ilikuwa inaishi pale kwa ilikuwa na shamba na ilikuwa imejenga kanyumba kama, kwa hivyo ilikuwa familia middle class, unaona, haikuwa maskini. So ili tuliweza kusikia wamerelocate US, hata kama ni bwana alirelocate US, alafu akahamisha bibi yake kutoka huko kwetu Gishagi akampeleka Murang'a, alafu tukasikia wamejenga maplot na magorofa stuff kama hizo.
Watu kama hawa ndio wanakonigi watu.
So tulikuwa tunasema sasa rumors venye zilikuwa hapo kwetu nyumbani, hii familia ya mama fulani bwanake alienda US na anaochaga choo sana, anaochaga kazi ya choo. So Same mentality nikakuwa nikiona nikijua Amerika mtu akienda anaendaga kuosha choo, but tena nasikia hiyo choo kuosha iko na pesa sana. Kwa hivyo nasema hata mimi maybe one day nitaenda kuosha hiyo choo, hata kama nikiwa mtoto pale pale bereni, hiyo kitu haikuwa imeniingia sana, unaona? So acha nikuulize ama acha tusemezane, hii kazi ya kuosha choo ni ya kweli ama si kweli? Wala Wakenya wako huku wanafanya kazi ya kuosha choo na hii choo inalipa kweli? Unaona? So let me just tell you something. Hakuna kazi inaitwa kuosha choo hapa Amerika, na mtu asikudanganye kuna kazi inaitwa kuosha choo. Kazi zenye zipo ni kama cleaning, kama sanitation yenye mimi nilikuwa nafanya. So choo iko under kazi fulani, department fulani kama ya cleaning. Juu ukipewa kazi ya kuclean maybe ni nursing home, maybe ni hotel, ma restaurant ama ni industry. So ukiclean hauta clean tu pale sitting, kama tuseme ni nursing home, hauta clean pale front office.
You guys do not.
Atanipigania nami nitanyamaza kimya.
Nyinyi ladies. Ehe.
Mutumia nĩ akoragwo e mũndũ wa bata.
Ona ndirarega nĩ ũkinyĩte mũico waku, warora ndwere ciothe ndũrona riumĩrĩro, ningĩ ũrarigwo harĩa ngĩgerera gũteithie ũrona wĩ kũraya.
Mnaona ako US.
Nĩũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega thomaga rũgano rwaku
For those of you that were doubting kama ako kwa military, ndio hiyo. Hata you can take that number to check.
Utukufu na
Ako kwa military.
So si ni watu wangu, so natumai mko poa. So mi niko poa sana. Swali nzuri hapa, do you pay the charges of DV lottery before interview or after interview? So kitu ya kwanza ni ati pesa ya US Embassy ni cash, hakuna M-Pesa, because kama ni DV hujaruhusiwa kuingia na simu, haujaruhusiwa simu, unakuwaga na kama 5 security checkup, ni kama tano, nne, tano. So simu yako unaachaga the last security checkup unaiacha hapo, utakuja kuichukua after umemalizana na interview. So kwa wale mnadhania utabeba pesa yako na simu, jua ni cash. It's either in Kenya shilling ama US dollars. So DV lottery visa interview fee ni 330 US dollars. So kama dola iko juu ndo utalipa pesa mob, kama dola iko chini ndo pesa yako itakuwa somehow iko chini. So the exchange rate ya dola ndo ina affect ile pesa yote utatumia nini, utatumia kwa DV lottery. Exchange ya dola ikiwa juu, kama ile time ilikuwa imepanda 160 Sasa ni watu wangu, so natumai mko poa, so mi niko poa sana.
Tumeingia mwezi
So niliwaambia nitawafanyia video ya the way I lost 3 million Kenya shilling venye nilikuja America manze. So mimi nikiwa Kenya nilikuwa nafanya research ya nikienda America, what do I want to do with my life, unaona? By that time
Hizo ndio red flags, mnasikia? Ma red flags za wewezi wanaanzanga na kuambia story vile walipotezanga pesa. Unaona? Guys, it's really sad what these guys have done. Imagine even after all these lies, this lady akawa connect na rafiki yao mwingine kwenda tu kwa alafu anaenda kuambia huyu msichana mwingine ati kuna anafaa kumtrust, kuna pesa zenye anafaa kutu. She conned this lady early this year. Surely. So kwa huyu dem wa jana process haiko banned, lakini kwa huyu dem naye process iko banned. Guys, what is that surely? Hiyo si tabia na uko recorded. Eh, alafu mtaanza kusema nikiona wasichana sengine wakipiga kwa live tu, mtu anasema amekuwa akisimama akipiga pasi for the past 10 hours. Somebody amepiga pasi for the almost 6 months ndiye akutumie 400,000. Hata ukiangalia vile huyu dem ametuma M-Pesa, alikuwa anatuma 20,000, anatuma 15, anatuma 10, anatuma 30, anatuma yani She was sending money bit by bit mpaka zika add up to 430,000 yenye huyu mwanaume alikuwa anataka. Bila huruma. Bila huruma guys. Anamdanganya company iko Texas. Surely the legitimate company that I called is in California. She's lying to this lady that anaenda kufanya kazi Texas. Victoria is not in Texas. It's in California. They have no idea. Guys, those of you who are in the US, just tell me anybody mwenye anajua caregiver America mwenye analipwa $27 an hour. Tell me. Because when you're coming to America, you're not coming with any license. You are not a CNA, so you don't have any licensure. Hauwezi. Hata Seattle hakuna caregiver analipa $27. That's a lie. Especially kama unatolewa overseas ukiletwa. It's not possible. Ma CNA wenye wako licensed, yes, wanaweza kulipwa hivyo. Na job kama unakuja private ndio unapatanga pesa mingi because private job una negotiate directly na the family. Unaona? Unaongea na family directly, so mnaweza negotiate price because family I work na agency. Unaona? So hawa jamaa anaambia huyu dem eti watakuja job, ati anamwambia ende ya Google eti aangalie hiyo company. Guys, that name that they are using, the company is in California, not in Texas. Alafu ati offer letter inakuja mpaka na picha ya huyu dem. Chekesha, lakini nani Sara, wewe kuna vitu mingi zenye ungeangalia jamani. This is not a laughing matter. Kuna vitu mingi ulioverlook. Kuna vitu mingi ulioverlook aki. Ati wewe offer letter ya barua yako unapatiwa na picha yako kama imewekwa hapo. What the heck? Anyway, naona makome zenu zenye mmejikaza kaza nazo mnaandika hapo mnafikiria sijui kitu mnasema.
Kuna hii story nimeona hapa TikTok mazee, it's not good. Imagine.
Onyesha watu kazi yako, waache kusema uko na majini. Onyesha watu kazi yako, waache kusema unafanya what. Ati wewe huyu ni wa ako na pesa, tutakushuku wewe. Tutakushuku. Onyeshe kazi yako, tukuje hata tusupport.
I think Cardi B broke the
Zidi kazana kwa imani na ngoja, ipo siku itafika.
Ona. Mnajua hiyo ameweka nini guys? Ameweka hapo cruise ship, na mkiangalia comment section watu wanaandika help me find cruise ship job. Help me find cruise ship job please. Wamejaza hapo. Take me pale juu. Ipo siku. Ati I like this part guys, ati I'm interested aki.
Dia watu wamescam watu sana Kenya.
Anyway, alafu ukumbuke ame block, alafu the number that he has, the number that this guy is using is a number that is registered in a white woman's name. Na huyo mwanamke mwenye ako registered na hiyo number inaonesha ako what, 90 years old. Wanatumia manamba za watu guys.
D,
Wanaomba mchana na usiku. They are prayerful guys. They are very prayerful, wanaomba.
I suspect huyu amecon watu wengi.
Niliwaambia mimi stories za watu wa Yesu Yesu sitaki because these people most of them wana hide.
Unaona? Yeah, so wanachukua namba za watu ndio wanatumia. That's what they're using. Wenye walikuwa nauliza yeah, I think amechukua namba ya mtu mwenye ni mzee ndiye anatumia. So these are conmen, guys. Mkae mkijua majina zao na accounts zao nimewaekea hapo. Wako hapa kwa TikTok, they have so many other accounts. Wana pose eti yao ni maagents wanaleta caregivers America. Watu wanalipa up to 500,000 kuletwa. Yes, SK is a conman. SK is a conman. Mwenye amekuja kuandika hapo nimemuita conman. Yes. Is a conman. Hata si conman is a bit kind for them. Ni wezi. The thieves. Wana impersonate watu. Namba ya M-Pesa yenye wana receive nayo pesa tumechunguza, namba ni ya baba yake mwenye alikufa. The number he's using to receive money in Kenya is for his late father, not his number. It is registered in his late father's name. So those are real conmen. Ataki anything imtrace. Ndio maana hataki pesa itume huku because anajua na pesa ikitumwa huku itakuwa directly linked na yeye. Manamba zenye wanatumia wana generate kwa Google, na hii namba ya mwisho yenye alikuwa nayo inatoa jina ya mwanamke mzee wa 89 years old. So that's what they're doing. Nani huyu ananitumia, ananipigia? Ngoja nisikie. Let me see, who is this calling me? So, wait.
D.
Na Sara, ngoja kwanza. Yeah, so mkue hapa rada, mkae mkijua, and it looks like wameibia watu wengi. I think they have robbed a lot of people. Conversation ya lawyer iko WhatsApp. Ebu forward me. Forward it again. La forward hapa. Just forward it. Ni recording Sara, kama ni recording nitumie tena. Sara sioni because I want to move to other things. But I don't know, I think also wasichana wenye wako Gulf wanajaribu sana kutoka Gulf. So they are falling for anything. Okay. Habari zenu kina Mikebe, Pola, how are you guys?
Tuko poa, Diana.
Tuko poa.
Huyu ni nani? Simba Atman. Wacha nisikie huyu nani? Nani hao wanatuma ma request? Wacha niwasikie ni kina nani.
Hey, ni mimi Diana.
Hebu sema, Simba sema.
Hebu wa expose kabisa.
Mbona sikusikii? Ngoja niekee.
These guys are evil. Nasema hawa watu they are so evil and ruthless. Expose wa exposiwe kabisa. Mi niko California and this is the third story ninasikia. It is so bad. It is so bad. Kuna njia ya kusaidia watu wakiwa na shida, but you don't take advantage ya watu, Diana. It is so evil.
Yeah, ni baya.
They are evil. Na unajua wanatumia wimbo za Mungu kwa video zao.
Unajua Mi nitakupatia kitu private that happened to me. This is the way you should help. Mimi nina my sister in law. My brother became an alcoholic, akaenda kutafuta kazi back huko kwa Waarabu. Do you know, Diana, walikuta mtoto orphan, a 19 year old mtoto orphan, hana familia, alitolewa tu nyumbani akapelekwa, amewekwa kwa nyumba awe akifeed manyoka na watu ambao hata wajui Mungu.
Hapa US.
Do you know we connected with that huko nini Warabuni. Sitaki kusema jina sababu we had to rescue that kid. For me, sichukui mtoto ati nichukue mtoto. Huyu mtoto alitupwa na mama yake, alizaliwa akatupwa kwa pipa, akawekwa kwa family, wakafa na road accident. I mean, wakakutwa na waizi wakauawa. So she still has that nini in her memory, watu wakikatakatwa wakikufa, walitupwa na maid through the window. The next family wanamsomesha, wamekufa na road accident. Mtoto amesurvive, akadanganywa tena tafutiwa kazi Warabuni, amepatiwa atheist, watu hawajui Mungu. Do you know we had to rescue that kid? As I'm speaking, we didn't even take a dime yake, ni kumtoa tukamweka kwa condition which is better. So why would somebody take advantage ya watu kama hawa?
It's greed. It's money. You know when you're making quick money, you get excited. You want to get more. That's what usually happens.
It's so wrong. Alafu wanadanganyana, unalete makazi huku.
Lakini
Me, I directed three people. My cousin alipata kazi from Kenya kukuja kwa cruise ship in Florida, na kuja alituambia yeye alitoka Qatar, bahati akapata agent, tukawapatia ule agent direct direct, akawaambia huwa anaenda Kenya sijui which month na which month, na nataka wale watu wako qualified na hoteli. You have to show you're educated, you've been in the hotel business, na nakuprosesia from nyumbani. You don't have to pay anything mpaka akupeleke kwa embassy wafanye transaction zako zote, unalipa medical, na kama una medical watalipa, alafu watoe pesa ukifika hapa. Before you come out, unapatiwa recess, unaenda nyumbani, unarudi tena miezi 4. It's a genuine job, but you're dealing with direct na agent na kuna qualification.
But I don't want you to I don't want you to market people here. Shuka hapo. I don't want you to market any jobs here. I don't want to be responsible for anything about any jobs here.
We
Sitaki kitu yoyote unakuja kumarket makazi hapa, sitaki. Ukisha market alafu mnaenda huko, alafu wasichana wanaingia kwa main box
kumbe
What?
zenu, alafu wanaenda huko, mnaenda kwa con, mkisha wa con wanakuja kulia eti walikutana na nyinyi kwa platform yangu. Sitaki hizo maneno za kumarket makazi hapa. Hapa kitu tunauzanga inakuanga kuma peke yake.
That's all.
Hiyo ndio kitu tuna market. Because marketing kuma is free. We don't need anything, you don't need any bribe, you don't need anything. Hapa tuna market kuma peke yake. And the kuma we market is about womanhood, the beauty of our kumas, the way we can use our kumas, the way our kumas define who we are. That is the marketing we do here. How to protect kuma, how to love your kuma, how to promote your kuma, how to use your kuma, to grow yourself, how to put it in good places.
Yeah.
Sawa? Hiyo ndio marketing yenye tunafanya hapa. The only marketing allowed here ni marketing ya kuma. The rest no.
Lakini Di, umesikia story ya huyo jamaa amekuja, mtu amekufa na road accident, amerushwa nje ya dirisha, mwingine ndio
Umeelewana? Nilichoka hukuona vile nimechoka, ati sijui amemvuruta kwa shimo kwa dirisha sijui nini, nikasikia nikasema "Ah, ai,
huyo ni huyo ako na
Mara kulisha
hii ni maneno
wale wa
nyoka,
gani?
California,
Ni maneno gani?"
Ati
Nilisikia
mara kulisha
sijui
kama
nyoka.
hapana, she's an orphan, my brother alcoholica.
nimechoka. Ai, my brother, ati I will do it private, I will send you private. Unajua nilikuwa namuona na jicho la kumanina kama anaandika huko chini ati expose those people kabisa. Unajua nilimwona akiandika hapo nikasema Nikasema hey, wacha nikungoje upande hapa juu. Nikasikiza tu nikasema ma onge omera.
Huyo ni treasurer wa cartel.
Ai, ati ma atheist walikuwa ati aliwekwa kwa ma atheist. Guys, atheists are some of the best people ever. People who are non-religious are some of the best people ever. Wache tu niwaambie. Heri hata uchukue mtu mwenye ajui huyo Mungu. They are usually very nice and kind people. Ati anasema huyo mtoto alikuwa analisha manyoka. Nyasaye huora.
We have to. Huyo ametuona
Hii
Jana hiyo ndo
mafala.
TikTok hii TikTok siko na machizi.
imenishtua haki.
We, Pola, usiseme ulishtuka na ulikuwa unaandika hapo chini eti oh my gosh.
Oh my God.
Ya, si ndio venye nilisikia hiyo nyoka manze nilishtuka. We.
Hey, Pola alikuwa anaandika hapo chini oh my God, nikasema huyu Pola.
Alafu Wakenya wamejua njia za kukon. Ukitaka ule Mkenya mwingine aonekane ni mbaya, sema haamini Mungu.
Umeona?
Naye huyu mwingine ako kwa kanisa akiinua mikono, I can't con, I'm a God person. Huyu mwingine naye amekuja ametuambia wale walikuwa naosha nyoka. Na hii story ya kuosha nyoka sijui ilitoka wapi.
Imagine si ni kwa Nyako. Si Nyako ametufanyisha maneno kwa hii platform. Si Nyako ndiye alikuja kusema ati Mwiti anaosha nyoka, analisha nyoka. Ati aende alishe nyoka kwa nyumba polepole ndiye arudi achukue gifts. Na baadaye inakaa hiyo nyoka ya Mwiti ilikufa. Nyoka siku Mwiti anachezanga game siku hizi. Sijaona Mwiti na long time. Hiyo nyoka yenye Nyako alikuwa anasema inakaa ilikufa. Guys, hiyo nyoka ya Mwiti iliacha kulishwa. Juu siku hizi sioni Mwiti akicheza game. Yuko kweli? Nyi watu mnamuonanga? Ha? Na jagi ya maji ati aende akachukue, ati achukue nyoka akapatie jagi ya maji ya uji. Guy. Ah, ah. Yeah, anyway, I don't see us watching you guys. Anyway, before we move on, guys, we welcome you all. Karibuni nyote, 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 karibuni nyote. Tunaenda kwa platform ya Sialo Queen in about how many hours? Saa tano, sita, saba. Yeah, in about 3 hours tutakuwa kwa platform ya Sialo Queen. Welcome everybody. Come and join us as we try and get support from Sialo Queen and her friends so that we can buy more merchandise, facilitate more for the awareness we are going to be doing on the 20th of December. That is Saturday. Please, kujeni mtu support, mtu join. We are going to be having our walk, our march on the 20th of December 2025. It is a walk that is going to be creating awareness about bipolar disorder as a form of mental illness. And we aim to distribute merchandise, t-shirts, wristbands, car stickers. We are going to have psychologists, mental health advocates. We are going to have people from the civil society, people from mental hospital in Nairobi talking to people. So this is what is going to happen on the 20th. The people that are going to take part in the walk, we have two sets of people. They are the people who are going to be taking part in the walk will all converge at Uhuru Park. Then we come from Uhuru Park and take the walk up to John Michuki Gardens. The reason why we are going to meet at John Michuki Gardens is because we have a group of people with disabilities that are going to come for the awareness, and we do not intend to subject them to walking in town.
So the people with disabilities will be at John Michuki Gardens. That is where we are going to have our activities. That is where we are going to have the refreshments. That is where we are going to have the entertainment, and we are going to have the wellness event and sessions where there is going to be lots of activities. There's going to be music, a band, and everything. So in the John Michuki grounds is the stop. We shall walk an hour and 15 minutes to John Michuki grounds. And the t-shirts will be on first come, first serve basis. We'll have security on site. We shall have an ambulance following us. We shall have people from the Kenya Red Cross Society to help with first aid services. The ambulance is for the purposes of helping anybody who will be within the caravan that might faint or might need a medical emergency. So the police have been notified, so has the county government of Nairobi. So guys, there will be enough security for this event. So in John Michuki Gardens, we have people who will be on site from 7 a.m. So you will not be allowed to enter if you are not going to be part of the people that are going to be in the awareness campaign. Within the John Michuki Gardens, we have also acquired security to take care of our people within the John Michuki Gardens. We have hired the gardens for the whole day, although we'll just be there for maybe 2 or 3 hours or less. After the sessions at the John Michuki Gardens, because there's going to be all those sessions, and then after all that, there'll be media briefing, photography, and whatever videos. Then after that, people will disperse at their leisure. We request kindly that if you have anything, kama ni chupa, hata ya soda ama kitu umekula, usiiwache kwa grounds. Please help the people who will be designated to clean up, clean up. Msiache the place dirty. We encourage you to make sure you keep the environment as clean as you will find it. Again, I say there will be security. After the event at the John Michuki Gardens, people will disperse at their pleasure. And then Team Bipolar, that is the TikTok fraction plus the people on the ground in Nairobi, in Kenya, we are going to retire to our own intimate dinner evening event to close the year and to celebrate Christmas with the people in a restaurant in Nairobi. The invites are by reservation. Nobody will be coming to the event unless they have a special message on their phone. You will not be allowed to go inside. So don't try to come to the event just because somebody got the message na akakwambia ukuje. You will not be allowed in. That's why I said kama unajua unataka kukua kwa event, you are to send me your names and I will be confirming the names today again, so that if there's anybody who is not in there na alikuwa amenipatia majina before, I'm sorry, you cannot register for the event now. It's all full. So nitataja majina ya wenye wako kwa event. Kama umesikia ama if you feel like you're withdrawing at this time, you make sure you let me know. So tuko na Mamlari, Zubeida, Tux, MJ, Female Joker, Green Lady, Brighton, Tyrene, Benedita, Kimani, Zakir, Ken plus four. Those are people coming from the civil society. Judith plus two. Those someone's coming from the people with disabilities. Emma Brown plus one. Judy M, Princess Ada, Nyaramba, Capricorn, Joan Jojo. Lilian had sent me someone to add onto the list. Wacha nimwandike hapa. Lilian had sent me. Lilian Mongeni. Sawa. Nani hajasikia jina yake? Now, Kuna watu hawajanitumia namba hapa. That is Nyaramba. Nyaramba, you can send me. I have your number on WhatsApp. Just confirm with me if you're going to be there. Then there is MJ. MJ, you have not sent me your number. I think those are the only people who have not sent me their numbers. Mwenye hajanitumia namba, Nyaramba, nimekuona. Utanitumia namba yako so I make your reservation. Guys, today is the last day. So msikuje kusema ati hauko umejua. Thank you, Princess Ada. Send me. If you don't send your name, your number, hautaingia kwa event. I've said it. Then for the event, we have special colors that we are going to be wearing. We put out the colors already. You know the colors for Team Bipolar. We have them always. We always show them on our platform. So please follow those colors. Yeah. In the conference, intimate evening dinner, there will also be a session. There's going to be music. There's going to be lots of food and enjoyment for all of you. And I'm sure it's going to be something you will live to remember. Sawa, let me see. KD in Kenya. Yeah, hey Sanga, can you inbox me, Sanga? Ebu inbox me. So ni hivyo. Tumeelewana? Are we good mpaka hapo? Nani ako na swali? So far guys, we have been able to pay for the hotel, deposit for the hotel. We've been able to pay merchandise, deposits for the merchandise. We've been able to pay our deposits for the cake. We've paid fully for the grounds, the public address system that will be used on the ground, security, Red Cross, what else? What else have we paid? Oh, the whatever, the brochures have been printed and all that. So we'll have brochures, we'll have wristbands, we'll have t-shirts, we'll have capes. So in different colors. Sawa. So leo tunakutana nyinyi sisi wote kwa Cielo Queen saa 8. Tafadhalini, come support us, and everyone is invited to the event, both at Uhuru and John Michuki grounds. Come, let's talk about mental illness and bipolar disorder because it's a conversation that needs to be done in Kenya. Nani ako na swali? Mpola, Mikebe, simuongee ndio nifunge live tupumzike kidogo before tuende kwa Cielo.
I don't think kama kuna swali. Maybe comment section.
Hakuna mtu kwa comment section ako na swali. Anyone in the comment section ako na swali? Yeah, and oh, for those of you who are asking, kwani mko Kenya? Eh, tuko Kenya. Those of you who are asking, guys, there are specific people who are going to be taking part in the media briefing. It's not for everybody. There are people I have been talking to in the background that can talk about bipolar. Please, ukiona kama media briefing inaendelea, don't think it is for all of you. There are some people who are going to be part of the media briefing, those who can talk about the issues of mental health and mental illness, those who are qualified professionals. There are people who are going to be talking about it from how we started on TikTok, yes, but then there are people who are going to be talking about it from a professional standpoint. And it's important that we know our roles in the event. Yes. Sawa sawa. Nani Joan Jojo, nimekuona umeingia. Can you please send me your name and your phone number? Guys, wenye watanitumia phone numbers leo, You will be removed from the list and I'll replace you with someone else because we have almost, yani waiting list ya dinner tuko na watu 22. So if you don't send me your details, I'll just pick someone from the ones waiting na nikuweke hapo. And today is the last day. I'm not going to talk about the names and the list again. Aya. And please make sure you dress properly when you're coming to dinner. It's a dinner event. It's an intimate dinner event. Respect is paramount. You're not just going to be there with people that are known to you. There are people, guests that are honorable that are going to be there. Sawa. Well, please dress properly. I cannot insist enough on that. I do not expect people to come looking in a way that is not presentable. The event will be streamed live from the time we start in the morning on our YouTube channel, Team Bipolar. It will be live from YouTube to come to TikTok. It will be only on YouTube, I believe. So you guys will have to, yeah. And then we will have another streaming special event in the conference hall because we are being provided with everything that we need to do that. So tafadhali, nani ako na swali mpaka hapo?
Waonyeshe kala hiyo ya kwenda huko Dina.
Yeah? Ah, mnikome, nimechoka. Kila saa kala kala. Colors, there are some of them are here on my head. These are some of the colors you can wear. Address this color, address this color, address this color. Not the gray one, but this. These are the colors of bipolar. These ones. Mnaziona? So today when you're going to Cielo Queen's event, please, we shall be going there. What if you the more people wear badges, the better for today, because she's going to support us plus her friends. And of course, gets an opportunity to be up there. Acha nisikie nani Nduta anaulizia nini?
Ui.
Sema. Nduta, ongea. Acha nimshukishe guys. Kama hakuna swali, Mikebe uko na swali? Is there something you wanna add?
Ah, mi ni kuambia watu tu leo wajitokeze watu support. Yeah. Haba na haba hujaza kibaba.
Hapo sasa. Yeah, asante sana.
Yeah, and if we maybe we get tukipata support, enough support, we could also add for dinner or what people.
Yeah, true.
Yeah.
Haya. Thank you everybody for coming. Mimi ninashuka, nataka kupumzika before tuingie huko kwa Cielo Queen. Any reservation remaining for Team Bipolar? Just send me an nini. Send me a message. Just I'll put you pending just in case there's someone that's not gonna be able to make it. But for you to be part of the dinner, you have to be in the walk. I hope tumeelewana.
Yeah, watu wasisahau, si ati unakuja dina tunakupata umetulia kwa hoteli unatugojea, na watu tumeshinda tukitembea.
Hakuna mtu ataingia kwa, you will not be able to go in. Sorry.
Uzuri watu wenye wako kwa dina, they know each other.
Yeah, and also the dinner begins at 7 o'clock. So if you go there before 7, you will be turned away. And also, if you go there before 7, unless you have a business in the hotel, fine, go. And Currently, there is only three people who know the dinner venue. That is Mikebe, Pola, and Diana Rose. Nobody else knows the dinner venue. All of you will know the dinner venue. It's in the middle of town, yes, but you will know the venue when you have finished the event. So hiyo story ya mtu kusema ati ataambia mwenzake ati kuja, hapana. No. We'll send out all the messages will be sent out all at once when the event is almost over at John Michuki grounds. That's what's going to happen. Because we have to protect our people. We also have to have our own privacy. This is a team that is being fought left, right, and center. We have to make sure our people are safe and protected. So I'm not worried about the events because the police will be there all through. Tumeelewana? Haya. Kama hakuna swali nita drop, sijui nani anafungua, tutakutana huko kwa mwenye anafungua. Yeah, thank you.
Sawa Diana, thank you too.
Haya. Guys, thank you for tapping and everyone that was here. Well, we appreciate you. Asanteni.
Huyu si ni Simba mwenye alikuwa amepanda, ameenda sasa akarudisha level, si alikuwa amezima level?
Asante. Achana na yeye. Ah, wachana na yeye, achana na huyo. Achana na huyo ana maneno yake. Waithera, I'm so glad I can pronounce your name properly. Bye bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.